Omar Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana chama cha ACT Wazalendo Taifa. Leo tuko hapa, tuko na vyama mbalimbali 19, asasi za kiraia na viongozi wa serikali, na mgeni rasmi katika hili tukio alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman. Amezungumza hotuba nzuri sana ya kuisihi serikali, ya kuwaambia wadau watoe michango yao kwa wazi na serikali kuweza kutekeleza michango ya wadau ambayo inatolewa. Katika hii miswada mitatu ambayo serikali imeiwasilisha bungeni na imesomwa kwa mara ya kwanza Novemba 10 na Februari inakwenda kujadiliwa na kamati ya bunge inaanza kupokea maoni kesho kutwa na Februari na kujadiliwa na kupitishwa. Miswada hii mitatu bado ina mapungufu. Kwa sababu kwa nini sisi tunasimama madhubuti kupigania mabadiliko katika hii miswada? Tunasimama madhubuti kupigania mabadiliko kwa sababu tunaamini demokrasia ndio msingi wa maendeleo ndani ya nchi. Tunaamini demokrasia ndio msingi wa uwajibikaji. Demokrasia ndio msingi wa amani ndani ya nchi. Na haya yote huwezi kuyapata bila kuwa na uchaguzi huru na haki ambao unatoa fursa kwa wananchi kuchagua viongozi wanaowataka ambao watakwenda kuwajibika kwa niaba yao. So ukisoma hii miswada kwa kweli bado ina changamoto nyingi sana. Nyingi sana. Sasa kwa sababu ni nyingi siwezi nikazitaja zote. Nitazitaja chache ambazo naweza nikazi mention hapa haraka haraka. Changamoto ya kwanza, miswada hii mitatu hasa nikizungumzia kwenye mswada wa sheria ya uchaguzi. Mswada wa sheria ya uchaguzi umejumuisha uchaguzi wa urais, uchaguzi wa ubunge na uchaguzi wa madiwani. Uchaguzi wa serikali ya mitaa haupo. Sasa hili ni jambo ambalo sisi linatushtua sana kwa sababu uchaguzi wa serikali za mitaa ndio maendeleo ya watu. Ndio watu wanapata fursa kuchagua viongozi wao katika ngazi ya chini kabisa ambapo ndio kuna maendeleo ya wananchi. Kwa lazima wananchi wapate fursa kuchagua viongozi wao kule chini kwa uhuru. Kwa tafsiri yake ni kwamba hii sheria ya uchaguzi, mswada wa sheria ya uchaguzi ilipaswa kujumuisha na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tungepaswa kuwa na sheria moja ya uchaguzi, kwamba sheria ya uchaguzi wa rais hiyo hiyo ndio sheria ya uchaguzi wa ubunge, ndio sheria ya uchaguzi wa mgombea udiwani na ndio sheria ya uchaguzi kwa viongozi wa serikali za mitaa. Lakini badala yake hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo tafsiri yake uchaguzi wa serikali za mitaa utaendelea kusimamiwa na TAMISEMI. Kwa sababu ukisoma sheria sura namba 288 na sura namba 287, ukisoma kifungu cha 56 kifungu kidogo cha 3, sheria mamlaka ya wilaya, vijiji na miji inampa mamlaka waziri wa TAMISEMI kutengeneza kanuni. Kwa chaguzi za serikali za mitaa zinasimamiwa na TAMISEMI na hazina sheria, yani act of parliament, ila zina regulation. Sasa hatuwezi tukaongoza chaguzi nyeti ya serikali za mitaa kupitia TAMISEMI, kupitia kanuni. Alafu waziri wa TAMISEMI kakaangu Mchengerwa anapateje uhalali wa kusimamia uchaguzi kwa usawa na haki kwa mazingira ya kwamba yeye ni waziri anayeteuliwa na rais, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kinakwenda kushindana kwenye uchaguzi, ambao uchaguzi unasimamiwa na waziri aliyoteuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Ni wazi huyu waziri hawezi kutenda usawa, hawezi kutenda haki dhidi ya wapinzani ambao wanashindana na chama chake cha Mapinduzi. Lazima ataegemea kwenye chama chake. Hii ilitokea mwaka 2019, mnaona uchaguzi ulivyoharibiwa. Kwa hiyo rai yetu sisi tunaishauri serikali na tunaiambia bunge tuwe na sheria moja ambayo itachukua sheria ya urais, ubunge, udiwani na serikali ya mitaa, na tume ya uchaguzi ndiyo ipewe wajibu wa kusimamia chaguzi na sio TAMISEMI. Hiyo hoja, hiyo ni pungufu la kwanza ambalo tumelibainisha. Lakini pungufu la pili ni kuhusu wakurugenzi. Jambo la kushangaza sana, mwaka 2020 tume ya uchaguzi hii tume wakati inatoa ripoti yake mbele ya Mheshimiwa Rais, ukisoma ripoti ya tume ya uchaguzi mwaka 2020, ukisoma kurasa 108, tume ilitoa mapendekezo matano. Katika mapendekezo matano, pendekezo namba 2, tume ilikuwa inaiambia serikali, tunaomba tuwe na watendaji wetu kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya halmashauri. Kwa hiyo tulitarajia serikali ingesikia ushauri wa tume kwamba tume wanataka watu wao. Kwa hiyo tume wapewe mamlaka ya kuajiri watu kwa sifa kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya chini ya halmashauri, na tuachane kutumia wakurugenzi. Hawa wakurugenzi hawana legitimacy ya kusimamia uchaguzi kwa sababu wengi ni makada wa Chama cha Mapinduzi.
Lakini pia kuna kesi ya Bob Chacha Wangwe ya Afrika ambayo tayari imeshatolewa hukumu na kuiambia serikali iache kutumia wakurugenzi, lakini serikali bado inaendelea kukumbatia wakurugenzi. Serikali bado inaendelea kukumbatia watumishi wa umma kusimamia chaguzi. Lakini mbali na hapo, ukisoma, na hii inaenda sambamba na uteuzi wa wajumbe na wasimamizi wa uchaguzi. Ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74 ibara ndogo ya 14 inazungumza ni marufuku msimamizi wa uchaguzi kuwahi kujiunga na chama au kuwa mwanachama wa chama cha siasa, ni marufuku. Hawa wakurugenzi muda fulani makada wa Chama cha Mapinduzi. Hawa watumishi wa umma wanaopaswa kuchaguliwa ni makada, kusimamia uchaguzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Lakini mbali na hapo, huu muswada wa sheria ya uchaguzi katika kuelezea sifa za wajumbe wa tume, sifa ya mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume, haijazungumza sifa ya kutokuwa mwanachama, haijazungumza. Wakati katiba katika ibara 74 ibara ndogo ya 14 imekataza, lakini kuna sheria hakuna. Kwa hilo ni pungufu ambalo tumelibaini. Lakini pungufu lingine ambalo lipo tunaliona ni kuna kamati ya usaili, kuna muswada wa sheria ya uchaguzi. Kamati ya usaili inapaswa yenyewe imepewa jukumu la kutangaza nafasi za watu wanaopaswa kuomba ujumbe wa tume, watu waombe, wanafanyiwa usaili, alafu rais anapelekewa majina kadhaa, labda majina 10, rais anateua wajumbe watano. Hiyo imebakia kwa wajumbe. Makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa tume anachaguliwa na rais, anateuliwa na rais. Bado anatolewa na rais. Sasa kwa nini makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa tume waendelee kutolewa na rais? Sisi tunapendekeza, tunasema hapana, kuwe na mfumo ambao makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa tume watokane na mchakato. Rais asipate mamlaka ya moja kwa moja kuteua makamu mwenyekiti na mwenyekiti wa tume. Lakini jambo lingine ambalo ni pungufu ambalo tumeliona ni kwamba katika ndani ya tume kuna wajumbe. Sisi tunapendekeza kuwe na wajumbe kutoka vyama vya siasa, kwa sababu vyama sisi ndio wadau, na sisi tumekuwa tukiambia Chama cha Mapinduzi kwamba chenyewe kinatumia rafu kujipa ushindi. Kwa hiyo kuna fursa ya kwamba hata kama kuna wajumbe fulani wanapatikana kwa njia ya usaili kupitia kamati ya usaili, kuongezwa idadi ya wajumbe kutoka ndani ya vyama vya siasa. Labda ACT tutoa wajumbe wawili, chama cha Chadema kitoa wajumbe wawili, hasa vile vyama ambavyo labda vina uwakilishi bungeni. Watoe wajumbe waingie kwenye tume, wawe wajumbe wa tume ili tuone huo uhuru wa tume. Hiyo ni jambo moja. Lakini jambo lingine ambalo napenda niligusie ni kuhusu fedha za tume. Tunapozungumzia uhuru wa tume, tunaangalia tume inapata fedha kutoka wapi. Tume sasa hivi inapata fedha za hisani kutoka ofisi ya waziri mkuu, kutoka kwenye bajeti ya serikali, kutoka ofisi ya waziri mkuu. Kwa ofisi ya waziri mkuu ndio inaweza kupanga niipe tume hela shilingi ngapi, niipunje, niipe kidogo, niicheleweshee au niicheleweshee. Kama inapewa kwa hisani, sisi tunasema hapana, this is not a autonomy ambayo tume inapaswa kuwa nao. Autonomy ya tume inapaswa kuwa pale ambapo fedha za tume zitatoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, consolidated fund, na sio kutoka kwenye bajeti ya serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu. Hiyo moja. Lakini mbili, jambo lingine la msingi, tume hii mimi nikiita jina, kama mswada utapitishwa hivi ulivyo, mimi tume nitaita Electoral Commercial Committee ama Electoral Commercial Commission. Electoral Commercial Commission, kwamba ni tume ya uchaguzi inayofanya biashara. Kwa nini? Ukisoma sheria za mswada wa uchaguzi, huu mswada ulipo, kuna kulipishana fedha mule mpaka unasema hii tume kama inafanya biashara. Ukipoteza kadi ya kupigia kura ikiharibika, ikifutika, ikikwaruzika, ukitaka kadi mpya utatakiwa kulipa fedha ndio upewe kadi. Jamani, yani sisi bado tunalipishwa kodi ili kodi hizo zikatengewe bajeti, tume itengewe bajeti kusimamia uchaguzi. Alafu mimi kitambulisho changu kikipotea unanidai fedha ili nipate kitambulisho. Watu wanapoteza milioni ya fedha, watu wanapoteza driving license, watu wanapoteza vitambulisho vingi, wanapoteza fedha. Sembuse kitambulisho cha kupiga kura. Na mtu sio kwamba anapoteza makusudi, inapotea tu. Hatupaswi kuweka restriction ya watu kupiga kura na kupata haki yao. Lakini jambo lingine ambalo ni baya zaidi, yani kuna vipingamizi ambazo huwa vinawekwa huko chini katika level ya uandikishaji. Mfano, mtu amekuja ni mgeni katika mtaa fulani, mimi naruhusiwa kwenda kumwekea pingamizi kwamba huyu hapaswi kuandikishwa. Namwambia afisa muandikishaji, huyu simuandikishe kwa sababu ni mgeni katika mtaa wetu. Hii sheria inasema Afisa mwandikishaji akija kugundua baadaye kwa maoni yake kwamba yule uliyomwambia sio mgeni, kwa maoni yake akaona ulidanganya ama maoni yako hayana msingi, atasema mlipishe, lipa fedha, mpe huyu uliomtuhumu kwamba sio mgeni, kwamba mimi nitafuta tena fedha nimlipe. Hapo hapo ukitaka kwenda mahakamani, mahakama ya wilaya kukata rufaa, ukifika mahakama ya wilaya ili uruhusiwe kufungua kesi kukata rufaa juu ya maamuzi ya afisa mwandikishaji na mapingamizi, unaambiwa ulipe fedha. Lakini mbali na hapo na kulipa fedha, maamuzi ya mahakama ya wilaya eti hayatakiwi kupingwa na mahakama yoyote. Haiwezekani. Ni nakeuka ibara ya 13 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ambayo inasema kila mtu ana haki pale ambapo hajaridhishwa na maamuzi ya taasisi yoyote kukata rufaa. Sasa eti mahakama ya wilaya umepeleka rufaa mahakama ya wilaya, mahakama ya wilaya ikisema hapana, huruhusiwi kukata rufaa popote. Yaani haiwezekani. Sheria gani hizi? Yaani unajua watu wanatunga sheria hawajui hata katiba inaitaka nini, katiba inadai nini. Watu wanatunga sheria namna hii. Ukisoma ibara ya 107 a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba inasema mahakama ndiyo chombo cha kutoa haki. Lakini ukisoma hii sheria ukisoma kuna restriction kwamba maamuzi ya tume ndio ya mwisho. Yaani tume ikiweka mapingamizi au ikifanya maamuzi huruhusiwi kwenda mahakamani, huruhusiwi kukata rufaa. Lakini mbali na hapo, kusoma huu mswada wa sheria utamuona watu wamepewa mamlaka, msajili wa vyama vya siasa na sheria mkuu wa serikali amepewa mamlaka ya kuweka mapingamizi. Unaweka mapingamizi dhidi ya nani? Wewe ni mamlaka ya serikali. Tafsiri yake ni kwamba hauwezi kuweka mapingamizi dhidi ya chama cha CCM. Utaweka mapingamizi dhidi ya ACT,